Okay guys, how are you? I hope you are doing fine guys. I'm so happy today kwa sababu kitabu changu nimekimaliza. Na hiki ni kile chenye kurasa nyingi. Kwa hiyo ukipata kitabu chako kama hiki utakiklik, ukikiklik kitafunguka kama hivi, kitakuwa kama hivi. Kwa hiyo nataka nionyeshe jinsi gani unaweza kukitumia. Kwa mimi nilivyofungua hivi inawezekana ikawa tofauti. Mimi natumia Adobe Acrobat, ni ile ambayo una uwezo wa kufanya editing tools na nini, ina vitu vingi tofauti na ile Adobe ya kawaida, ile labda Adobe Reader au Adobe Viewer, sawa eh? Kwa hiyo msishangae sana mkaona kuna baadhi ya vitu ndivyo tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka niwaonyeshe ili msiweze kuchanganyikiwa, hiki kitabu ni kirefu mno, kina peji 2397. Kwa muda mwingine inaweza ikawa 2300 na 2400. Kwa hiyo ukikifungua kinaweza kikawa katika mfumo huu kama hivi kinavyoonekana, au kuna wengine huwa hawapendi hivi, wanapenda wawe wanasoma peji moja moja. Kwa hiyo huwa inatofautiana. Sawa? Kuna watu huwa wanapenda wasome peji moja moja. Kwa kuna wengine hii option iko hapa, kuna wengine hii option ipo hapa pembeni. Sawa? Ipo hapa pembeni option yao ya kuweza kusoma peji moja moja. Kwamba peji ya kwanza inakuja, peji ya pili inakuja, peji ya tatu inakuja. Kwa kuna wengine umeona kama hii, mimi yangu ipo huku chini huku. Na hisi tunaelewana guys. Ukigonga huku chini unaikuta hii option. Kwa hiyo ambayo imekuwa enabled ni hiyo ni scroll, lakini ni single page, lakini ni scroll, sio page ile actual size. Kwa mfano kama sitaki ku scroll naweza nika unclick hii hapa pap. Kwa hiyo maana yake umeona inakuja page moja moja, lakini ni hii. Kwa kuwa nimezoom ipo juu ndio maana unaona ina niko naweza nikazoom hapa nikapunguza. Umeona? Kwa nikipunguza inakuwa hii moja, lakini kwa naweza nikapunguza tena ikawa hivi. Kwa maana yake hapa naweza nikatoka. Wengine hii option ipo hapa juu upande wa kulia, mimi zangu zipo upande wa kushoto. Kwa hiyo ili uweze kutumia kitabu hiki vizuri, unatakiwa kufanya nini sasa? It's very easy. Hii ni PDF format. Unachotakiwa kukifanya ni rahisi sana. Hapa juu maeneo haya hapa, ukikliki kama hivi utakutana na bar kama hii inayotokea huku pembezoni. Yenyewe ina kidude hiki kama unavyokiona, hiki kinaitwa bookmark. Kwa hiyo kikiklik hiki bookmark pap, inatokea hizi ambayo hii tunaita nini? Tunaita table of contents, yani yaliyomo. Kwa Kiswahili tunaita yaliyomo, vile vitu vyote ambavyo vipo kwenye hiki kitabu. Kwa sababu kitabu ni kirefu sana, kwa hiyo hautakiwi wewe uanze kusoma page moja moja kama hivi ninavyofanya mimi, ya namba pap, ya kwanza, ya pili, ya tatu, itakuchosha. Sawa? Umeona? Labda hii table of content, umeona hizi? Yaani manake uje hapo uanze kusoma moja moja itakuchosha. Unachotakiwa kufanya kama hapa anakuja kwenye introduction, unakuja kuclick. Kwa hiyo ukiklik itakuletea hivi vitu. Kama haijatokea hii, unaweza kukuta kwa upande wako wewe itakuwa huku mkono wa kushoto kuna kama kimshale kimeingia mkono wa kulia. Kwa hiyo kikiklik hiko kitakuletea hizi dude ambazo zina hii hapa ambayo inaitwa bookmark. Kama wewe hauna, nisikilize vizuri, kama wewe hauna bookmark, fanya hivi ninavyokuelewesha. Ukija hapa juu, umeona mimi ninazo hizi nne, 1, 2, 3, 4. Wewe hapa zitakuwa nyingi. Kuna view itakuwa hapa mbele ya edit au nyuma ya edit. Kuna kitu kitaitwa view. Ile tabu ya view utaigonga, itakuletea scroll down kama hizi, ambayo utaenda kuna sehemu inaitwa show au yani mshale hide. Utakliki itakupeleka kwenye navigation panel. Ukiingia tena pale itakupeleka sehemu ambayo inaitwa bookmark. Utakikuta kitu kama hiki. Kwa hiyo utakiklik. Ukikiklik tu hii itatokea upande wako huu. Mimi yangu inatokea upande huu, lakini kuna wengine inatokea upande huu hapa wa kushoto. Mimi yangu ipo mkono kulia. Nice, tunaelewana mpaka hapo. Sawa guys. Hiki kitabu kimechukua muda mrefu sana kukiandaa, lakini hiki kipo katika mfumo wa Kiingereza. Cha mfumo wa Kiswahili kinaweza kikatoka muda si mrefu, maana yake naendelea kukitafsiri. Peji zipo nyingi guys, peji zipo zaidi ya 2400, zaidi ya 2300. Sawa? Kwa hiyo ni kirefu sana. Ili uweze kukisoma vizuri, unatakiwa ufanye kitu kimoja. Usiwe na haraka. Peji ni nyingi, lakini peji nyingi zina tunaweza kusema ni nini? Mafundisho mengi sana, kwa sababu hii Ni kitabu cha kujifunza njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Njia umu na story zipo zaidi ya 150. Kila peji moja, kila chapter moja ina story yake. Kwa mfano, introduction kwangu mimi ni chapter ya kwanza. Tutaenda hapa, lakini ukifika hapa una story ya GameStop saga. Kwa story hii inaenda inakuja kuunganika na ya Keith Gill ambaye huyu ndo alipiga hela nyingi sana na ambaye alikuwa ni support sana hii GameStop, hisa za GameStop. Kwa utaisoma. Kwa ukishamaliza tu nitakuletea mtu mmoja hapo ambaye alifaidika na hii GameStop saga. Kwa sababu huwezi kufaidika na hii bila kuwa na huyu jamaa. Bahati mbaya sijaweka picha yake, lakini nitafanya juhudi za kuweza kuiingiza kwenye version zile za kuweza kuuza. Version hii guys ni kwa ajili ya watu ambao tupo kwenye group na wengine ambao watakuja kusupport hii kazi niliyoifanya. Lakini hii haipo, nisikilize vizuri, haipo kwenye bookstore. Yani kwa mfano Amazon na kule version itakayoenda kule zitakuwa ni katika volume. Maanake kule hawaruhusu kitabu ambacho kina peji zaidi ya 2000, mwisho peji 800. Kwa hiyo utasoma Hans Zimmer atakuwepo, na bahati mbaya naye picha yake sijaiweka, lakini nitakuja kuiangalia baadaye. Hapa kuna crazy unconventional and 10 ideas ambazo ziliweza kupiga hiyo bilioni 1. Sawa? Utaenda hizo zote story ni story, kila moja ni story mpaka hapa mwisho. Guys, tunaendelea, kulikuwa na nani kidogo hapa ndio maana nimepiga stop. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni hivi, ili sikuchoshe. Unaweza ukapiga introduction ukaisoma ya kwanza, unaweza ukaja mutual fund mwanzoni tu kama unavyoona fascinating success story of John C. Bogle ambaye ndo nani wa Vanguard. Kwa hiyo huyu unaweza ukaingia ukaja hapa, ukaja kumuona huko. Kwa unaweza ukasoma story yake and then picha yake ni hii hapa. Ukija kwenye stock nayo hivyo hivyo, Janitor who became a millionaire, huyu anaitwa Ronald Rigg. Sawa, utakuja, lakini huyu picha yake nimeiweka hapa mwanzoni kwa sababu kila mwisho wa nani huwa anaweka story ya huyu mzee huyu. Umeona anasoma hapa anashangaa kwamba amekuwa millionaire. Ukitaka restaurants and bars nayo hivyo hivyo. Umeona eh? Kuna story yake. And then hapa mbele kuna maelezo unaweza kufanya nini kama unataka kutengeneza vitu kama hivi. Unajua hii nilitoa story kwenye Kiswahili nitaweka version ya hii kwa sababu kitabu ni ya international, lakini kwa Kiswahili nitaweka version ile ya Kalito Samaki. Kwa hizi ndio vitu gani ambavyo unataka kufanya ili uweze kufanikiwa kwenye hiyo nini. Kwa hiyo kama ukiona umeenjoy story ya huyo jamaa na unataka kufanya hiki kitu au uwekezaji huu na biashara hii, basi utakuja kwenye maelezo ya chini ambayo yanaelezea vizuri kitu gani ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo hizo zote hizo unaenda mpaka ngapi? Labda hotels, unaona Mr. Conrad Hotel. Kwa hiyo ukitaka kuangalia picha zake mara nyingi nimeziweka kabla ya hiyo nini. Kwa hiyo ukibonyeza, ukikliki itakuja hii, ukirudi nyuma hapa peji moja nyuma ndo kuna picha ya huyo mhusika. Sawa? Kwa utasoma story ya Conrad Hilton, jinsi gani yeye alivyokuwa mpaka akatengeneza hela nyingi sana. Umeona hii ni page ya 1400. Kwa hiyo unaona jinsi gani kitabu kilivyo kikubwa. Unaweza ukaja mpaka labda page ya, tuchukue hipi drop shipping, Greta Van Rail. Hebu ngoja, Greta ipo nyuma, ipo mbele. Hii niliweka picha tu ya drop shipping, jinsi gani meli, ndege zinazotumika kwa ajili ya kusambaza bidhaa duniani. Hii nilikuwa biashara yangu ya kwanza kuifanya. Kwa kuna mwanadada mmoja anaitwa Greta Van Rail, yeye alipiga hela nyingi sana kwa kutumia hizi mnazoziona Instagram model, ndio yeye alianzisha huyu hapa. Kwa hizi biashara za chai hizi chai yeye ndo alianzisha. Kwa hiyo utaona hapa kuna system gani ambayo wewe unaweza ukaifuata ili kuweza kutengeneza. Kuna build finding profitable niche, kuna build e-commerce website kama utatumia Shopify au utatumia sehemu nyingine WordPress wewe mwenyewe sasa. Guys, nice, tunaelewana. And then ukija hapa kuna bonus. Kwa hiyo kwenye hizi bonus sasa hapa kuna stories zingine, kuna mambo ya artificial intelligence ambayo as you know, Sam yeye ndo maana yeye alikuwa Anaitwa Sam Altman, ndo alitengeneza mambo ya ChatGPT ambazo ndo inatumika sana sana. Hata kitabu nacho mimi nimekiandika kutumia ChatGPT kwa idea nyingi sana, lakini idea nzima zote nimezitoa mimi mwenyewe. Hii ilikuwa nayo idea muda mrefu na wengi tunajua hii idea nilikuwa nayo, nilikuwa nawaambia nataka niandike kitabu ambacho kitahusisha. Kweli nisaidia kuandika baadhi ya vitu, kwa story yake, alitokea wapi Sam Altman, alianzisha kampuni gani nyingine mpaka alifika kwenye japokuwa sasa hizo wamemtoa kwenye CEO wa ChatGPT, lakini kama unavyoona. Sawa, story yake ni hiyo. And then hapa sasa wewe mwenyewe utaangalia kitu gani ambacho unatakiwa kufanya kwa ajili ya kutengeneza pesa kwenye hiyo ChatGPT. Kwa hiyo yes, kama hivyo. And then kuna hizi bonus zipo nyingi, alafu kuna weird ways, yani zile njia za ajabu ajabu. Kwa njia mojawapo ambayo nilipenda sana, kuna Petrock ya Gary, Mr. Gary Dahl, Petrock Crazy. Nimeweka mawe yake hapa na yeye mwenyewe alivyokuwa anauza mawe miaka hiyo ya 70. Kwa ndo hizo weird ways nimeweka kama story, lakini story ya YouTube ya huyu jamaa ambaye anaitwa Family Romance Ishii Yuichi, wengine wanaita Yuichi Ishii. Kwa hiyo yes, utasoma story yake kama unaona unataka kutengeneza kile kitu, and then unaingia business model yake, unaangalia jinsi gani kitabu kinavyofanya kazi. Okay guys, kwa hiyo hiki ndio jinsi ya unavyoweza kukitumia. Kuna adult content hapa kwa wale watu ambao wanauza maudhui. Huyu jamaa alifanya mapinduzi makubwa sana ya kuweka yes adult content free. Alitumia njia gani? Utakuja kusoma story yake hapo. And then kwa wale ambao wanataka kujihusisha na mambo, ndio maana ni crazy ways na illegals. Sisi tunaweza kuita illegal, wengine crazy ways. Kuna OnlyFans, as you know, OnlyFans models wanatengeneza lot of money. Kwa mfano huyu dada anaitwa Karina Koff, yeye ni OnlyFans model pamoja na Instagram model, ni Twitch streamer, lakini hela nyingi sana anazitengeneza huko kwenye nini, anatengeneza zaidi ya dola milioni 20 sijui per year. Kwa it's crazy. Kuna mdada mmoja ile naye binti mmoja anaitwa nani? Okay. Okay guys, kwa hiyo at the end of the day, mwisho wa siku hapa kuna maponzi scheme, ma LML, maponzi scheme, ma pyramid scheme, yote hayo. Kuna DMG group ambayo ilikuwa infamous, iliwapiga sana watu huko nani kwa haya hapa Okay, maponzi scheme haya hapo. Bernard Madoff kama mnamjua. Kwa hiyo hivi ndo unavyotaka wewe usome. Click, soma story, kama umevutiwa unaweza ukaingia kwenye system hiyo inavyofanya kazi, inafanya guys. Lies tunajua nani Holmes, Elizabeth Holmes, jinsi alivyotumia kampuni yake ya Theranos. Kwa it's crazy, it's crazy. At the end of the day, in conclusion, zamani watu tulikuwa wanatumia kuwinda, lakini sasa hizi wanatumia tactics zingine kuweza kupata hela. Kwa hiyo huwezi kutumia mikuki kuweza kuwachoma sijui nani na nani ili upige hela. Kuna njia nyingi, njia ambazo nilizozionyesha hapa na unaweza kuzitumia kwa watu waliotengeneza pesa. You can imitate them and then you can make a lot of money. Kwa guys, hii ndo na nini niliyoionyesha jinsi ya kupiga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes, hapa mwishoni. The way is this. Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda kwenye financial freedom, unaweza kutumia baadhi ya njia ambazo mimi nimezitumia hapa, ni kuhusiana na mimi mwenyewe. That's it. Okay guys, thank you very much. Kwa unaweza ukakitumia hiki kitabu kwa njia hiyo. Kwa wote ambaye anahitaji hiki kitabu, link ipo hapo chini, unaweza ukanitumia nikakutumia kopi yako wewe mwenyewe. Thank you and have a nice day.